Tuko hapa kwa ajili ya kutoa update ya kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe inayoendelea mahakamani, na tutasoma kila kitu ambacho kinaendelea huko mahakamani na watu wengi zaidi mtasikiliza. Kwa hiyo endeleeni kuwaalika watu wengi zaidi waweze kufuatilia hiki ambacho kinaendelea. Nitumie fursa hii sasa kukurudishia Liberatus, alafu mimi pia naendelea na nitazima mic yangu. Karibu Liberatus. Kaka Libe.
Asante sana Mwaipaya, asante sana Mwaipaya. Samahani, nilikuwa naongea nyuma ya maiki. Nilianza mwanzoni kuongelea juu ya namna ambavyo serikali ina abuse pesa zetu za tozo na kodi zetu. Nimepata taarifa kwamba mawakili wengi wa serikali ambao wamekuja Dar es Salaam wametokea mikoani, wengi wao wametokea mikoani. Sasa mkumbuke tu hawa mawakili tunawalipia apartments za gharama ambazo wanakaa wakiwa Dar es Salaam, tunawalipia magari wanayoendeshwa kupelekwa mahakamani na maeneo mengine Dar es Salaam, tunawalipia madereva, tunawalipia chakula wakiwa Dar es Salaam, tunawalipia kila kitu, na muda huo huo wanaenda mahakamani kwa kuchelewa. Hii ni waste of taxpayers money. Ni kupoteza tozo zetu, kupoteza kodi zetu, na hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na ujinga wa namna hii. Ndio maana tunasema wale wanaotaka kuandamana Disemba 9 wafanye hivyo kwa sababu ya kufikisha ujumbe, na tuendelee kupigania katiba mpya. Tungekuwa na katiba mpya, katiba ambayo inaweka independence ya mahakama, independence ya bunge, haya mambo yasingeweza kuwa yanatokea. Ni muhimu sana tupate katiba ambayo inaweza ikaifanya hii mihimili yetu ifanye kazi kwa kujitegemea na watu wawajibike. Nimesikia uchungu sana namna fedha zetu za tozo. Hapa tumeweka mabando, tunaongea Clubhouse, tumekatwa tozo. Hii tozo ndio inatumika kwa hawa mawakili ambao wanashindwa hata kuwahi mahakamani. Kwa kweli nimesikitika sana, wanatumia kodi yetu vibaya sana. Najua Rose alikuwa anaongea na alikuwa anatupitisha tulipokuwa, tulipo na tunapoelekea. Sasa kama Rose umeshapata connection nzuri, basi naomba uendelee au blink mic, nitakukaribisha hapa juu. Kama kuna mtu angependa kuchangia au kuongea lolote juu ya hii kesi na namna ambavyo serikali imekuwa inatuchezea, inachezea sana kodi zetu. Haiwezekani hawa watu tunawalipa kodi. Tatizo wengi wetu tunafikiria kodi tunayoilipa ipo kwenye tozo tu. Ukinunua mbolea unalipa kodi, ukinunua chakula unalipa kodi, ukienda kwenye huduma yoyote unalipa kodi. Kodi yetu ndio inatumika kuwalipa hawa watu ambao wanashindwa hata kuwahi mahakamani. Karibu Rose.
Asante, asante kaka Liberatus. Nilikuwa namalizia kuhusiana na hiyo detention register kwa sababu wakili Kibatala pia alimuuliza kwamba sijui hata niliishia wapi. Anyway, sijui niliishia wapi, najaribu kutafuta connection, sijui nilikata mahali gani. Lakini wacha niseme kitu cha mwisho. Naamini kwa eneo kubwa tuliweza kuelewana. Kitu cha mwisho ambacho alikigusia wakili msomi Peter Kibatala ni kuhusiana na chain of custody. Kwamba je, aliulizwa swali kwamba kama Swila alikuja, Afande Swila alikuja kuchukua detention register kwako kama ulivyosema, sababu mwanzo alisema alikuwa nayo mpaka wakati huo anapokwenda mahakamani, lakini baadaye alipoulizwa kwa uwepo kama aliwahi Afande Swila kwenda kwake na kumdai detention register, akakubali na kukiri kwamba ni kweli aliwahi kwenda kumuomba hiyo detention register, achilia mbali mazingira ya muda aliyotaja pamoja.
Na siku aliyoitaja ambayo mwanzo alikuwa ameikataa, lakini baadaye ya kalenda kama akakubali kwamba ni kweli ilikuwa ni siku ya Jumapili. Lakini ameulizwa swali la msingi kabisa hapa kwamba je, alipokuja kukuomba hiyo detention register alikuja na barua yoyote? Anakataa, anasema hakuenda na barua yoyote. Na mlisainiana mahali popote? Hawakusainiana mahali popote. Sasa hiyo maana yake ni nini? Wanasheria wanajua na jaji atakuwa anakiona hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini niwakumbushe tu kwamba sasa hivi ni saa 6:07 na hakuna kinachoendelea mahakamani. Kwa hiyo mi naweza nikaanza kuamini kile ambacho kimezungumzwa na watu mbalimbali. Dada Hadija yuko mahakamani na ametuma ujumbe hapa back channel, anasema hapana, hawana shahidi. Kwa kimsingi leo shahidi wao itakuwa alikuwa ni toothpick, ndio maana waliingia na toothpick kwa mbwembwe sana, maana walijua huyo ndio shahidi wao mkubwa aliyekuwa wameenda naye. Karibu Liberatus, mi nifunge maiki yangu, endelea.
Na nashukuru sana Rozi, hii kwa kweli haikubaliki. Ni kutuchezea walipa kodi. Haiwezekani wewe umeletwa na serikali kutoka mkoani kwa ajili ya kusaidia jamhuri kum incriminate Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tumekulipia apartments, tumekuwa kwenye apartment ya gharama, tunakupa chakula kila siku, tunakupa gari na dereva, unashindwa kuwahi mahakamani. Muda huo huo mawakili wa upande wa utetezi na watuhumiwa wameshafika mahakamani. Kwa kweli hili kama Watanzania lazima tulipigie kelele na tusilikubali hata kidogo. Haiwezekani, haiwezekani hawa watu wachezee kodi yetu kiasi hiki. Huku ni kuchezea kodi yetu, ni kuchezea rasilimali za nchi yetu. Hatuwezi kukubali, na wanafanya hivi kwa sababu ya interest za watu wachache tu, kikundi cha CCM ambao wana special interest na hiyo nchi, wanataka kuendelea kukalia madaraka kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote. Hizi ni fedha za tozo zetu, hizi ni kodi zetu ambazo tunakatwa tukifanya kazi kama payroll tax au income tax. Hizi ni kodi ambazo tunakatwa tukinunua nguo dukani, tukinunua chakula, tukinunua kitu chochote, ile sijui VAT, value added tax. Hizi ni kodi zetu, tusikubali hata kidogo. Moja ya vitu ambavyo vimeleta mapinduzi sana maeneo mengi ni nani? Ni masuala ya kodi. Watu wanakatwa kodi sana, lakini kodi yao haitumiki inavyopaswa. Bunge haliwezi kuisimamia serikali hii kwa sababu bunge ni la Chama cha Mapinduzi. Wanaongea mambo yao kwenye CCM caucus, wakifika bungeni wanapitisha wanavyotaka. Ni wajibu wetu sasa tujiorganize, tupiganie kodi zetu, tupiganie katiba mpya na tupiganie tume huru ya uchaguzi. Kwa kweli nimekuwa disappointed sana, nimesikitishwa sana na hiki kitendo cha serikali kushindwa kuleta mawakili katika muda mwafaka, na tunawalipa mawakili. Laini zipo wazi. Nimekuona John Mblink. Basi John karibu, na huku chini nafungua laini. Karibu.
Okay, asante sana. Habari nani Liberatus nafikiri.
Salama kabisa John.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Ya, mimi kwa kweli haya mambo yananisikitisha sana. Yaani mpaka moyo wangu unaniuma sana kwa kweli. Hata siku ile niliongea kwa uchungu sana wakati ule nikielekeza lawama zangu. Labda hebu leo nizungumze kidogo tena kuhusiana na upande huu wa katiba mpya. Nilitaka kuongea mambo yanayoendelea mahakamani, lakini ngoja nizungumze kwa mambo mengine kidogo. Lakini nitagusa zaidi pia kwenye hii katiba mpya. Unajua Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza kwenye mkutano wao kule Dodoma, na nazungumza nao wana CCM sasa. Na leo nataka nizungumze na wana CCM kidogo. Aliwahi kuzungumza akiwa kule Dodoma kwamba nchi hii inahitaji mabadiliko, na akasema mabadiliko ya kweli yatatoka ndani ya CCM. Yasipotoka ndani ya CCM, basi wananchi watayatafuta nje ya CCM. Swali la kujiuliza hapa, Kwa nini Mwalimu Nyerere alisema wananchi wanataka mabadiliko? Mimi nauliza wana CCM, Mwalimu Nyerere alikuwa anaongea na watu gani kama sio nyinyi wana CCM ambao ni chama tawala? Kama kuna wana CCM wazalendo wa kweli katika chama hiki, niseme tu huu ndio muda mwafaka wa kutekeleza kile ambacho baba wa taifa aliwaambia kule Dodoma kwamba wananchi wanataka mabadiliko. Na kwa kweli kwa sasa kuna kila sababu kwamba sasa hii nchi inahitaji mabadiliko, na mabadiliko tena ya haraka sana. Unajua, dhana ya maendeleo katika nchi kimsingi inapaswa kuwa ni maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Serikali inayojikita katika kutafuta maendeleo ya vitu lazima itakwama na itapata matatizo mengi sana, hasa katika mifumo yake ya kiutawala kama ambavyo tunaona hivi sasa. Bila ya maendeleo ya watu ni dhahiri wananchi wake watakuwa na shida nyingi sana. Haki zao zitaminywa, dhuluma, chuki zitakuwepo, mambo mengi yatajitokeza. Mambo mengi yatajitokeza na yani sijui na niseme nini, lakini watu hawa raia hawa wa nchi hii hawawezi kuwa na furaha kabisa na hawawezi kuwa na amani, kwa sababu mifumo ya namna hii ina display kundi fulani tu la watu wachache sana ambalo liko ndani ya CCM. Mimi nalishambulia sana hili kundi na nasema kama wako wana CCM ni wazalendo wa kweli, hebu wainuke wapambane na genge lao nchi hii.